Season 2, Day 31. Day 31.
Bado nasonga kibingwa, hakuna kitu na pingwa, najiamini kinoma, vita yoyote nitashinda, bingwa, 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 bado nasonga kibingwa, hakuna kitu na pingwa,
Najiamini kinoma.
vita yoyote nitashinda, bingwa, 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 bingwa.
Washiriki,
Yes, Uncle Bingwa.
naomba nianze kwa kusema amani iwe nasi. Shughuli ni pevu, shughuli imeanza, na Waswahili wanasema shughuli ni watu na watu wenyewe.
Ndo sisi.
Nashukuru. Hiyo naitwa utamu kunoga. Ama zako
Ama zangu.
Kasheshe. Lady Nana pamoja na Amirado, nawapa masaa 48 kumaliza tofauti zenu. Nawakumbusha wote mnalinda brandi zenu. Lady Nana na Amirado, kilichotokea na kijua.
Sawa.
Nadhani Amirado umenielewa.
Sawa.
Kwenye bingwa wote tuko sawa, hakuna mkubwa wala mdogo. Tuheshimiane, tujenge urafiki, tusitengeneze uadui. Maisha yanatakiwa yawe hivyo, hakuna mkubwa zaidi ya Mola wetu tu. Heshima ndo hujenga urafiki wa kudumu, na ukipoteza urafiki wa kudumu utakuwa hauna amani maisha yako yote. Tutafanya challenge kama kawaida. Naomba Chatu, Wongli na mkali wenu, tuanze mmoja mmoja. Tuanze na Chatu, sentensi ambayo haieleweki. Sogea mbele.
Jene tena lene tena kebe vete vile pele.
Nashukuru, umeona hiyo sentensi haieleweki. Rudi kuketi, mkali wenu. Wongli, jiandae.
Jana vita mbuzi Sule kagoma pakae.
Muongea kilugha.
Jana vita Sule bingwa kasema mchombezi.
Suli kakuelewa, rudi ukae. Wongli. Wongli akimaliza washiriki wa butikavu wote tutakwenda mbele.
Ye binye katobinka.
Kasheshe. Imeisha hiyo.
Eh?
Imeisha hiyo. Fungua mlango Wongli. Kuna mzigo naomba uwape washiriki. Tujipange mbele hapo. Washiriki wengine turudishe viti vyetu nyuma tupate nafasi. Eunice, unamshikia nani kiuno? Eunice Kivuyo. Kiuno umemshikia nani?
Hamna.
Zoezi lililotoka la haraka haraka nilikuwa nawaandaa kwa sababu kitendo kinachofuatia kinahusu hilo tukio mlotoka kulifanya. Bestina, naomba upeleke kitu ulichokalia pale mbele. Nimesema wiki hii ni ama zangu ama zako. Bestina naye mtu na wewe mtu.
Naye mtu.
Sawa. Zoezi linalofuatia tutachagua jaji wa kulisimamia, kwa sababu nilitegemea nahodha ndo atalisimamia, lakini kutokana na changamoto zake za kiufundi itabidi niteue mtu mwingine wakati namfikiria. Baba Kendricks aka Max Special, leo ndo utakuwa jaji wangu. Pole kwa kusahau jina la mtoto wako. Utasimama hapo hapo. Zoezi linalofuata, kila mtu mpe maji. Atachukua maji hayo ya dasani, kila mtu. Naomba tusikilizane kwa sababu sitarudia tena maelekezo. Naamini tunasikilizana vizuri. Zoezi linalofuatia litakuwa ni la dakika mbili mbili kwa kila mtu, na akiweza kutimiza dakika 2 zote anaondoka na alama 100. Akishindwa manake amepata 0. Kitendo kinachofuata ni kila mshiriki mmoja mmoja kukaa kwenye iko kiti, na leo kazi itakuwa ni moja tu. Atakuwepo Chatu Mandota, Wong Lee pamoja na mkali wenu, na nyongeza atakuwa Suli. Lengo lao ni moja tu, huyu atakayekaa kwenye kiti anatakiwa achekeshwe. Mfanye mnavyojua Wong Lee, mkali wenu, Chatu pamoja na Suli. Fanya mnavyojua acheke. Asipocheka yeye ndo amepata pointi 100. Akicheka shughuli hana. Lakini wakati amekaa hapo mbele anapaswa kunywa maji na ayaache mdomoni yakiwa yamejaa, mashavu yakiwa yamejaa maji. Sheri, sijasema uanze, unawahi wapi? Afu leo una kiherehere sana. Kiherehere cha Sheri ni sawa na mfano wa nini?
Kuwahi stendi wakati nauli ana mtu mwingine.
Au taa za mjengoni zinawahi kuwaka kabla ya AC.
Mkali wenu unasemaje?
Au yale maneno ya Zola B, no pain no gain.
Ndo kelele chake.
Kumbe na kiherehere kama hivyo. Narudia tena, mshiriki aliyekuwepo ndani ya kutikavu atatakiwa akae kwenye iko kiti huku akiwa amekunywa maji, sio ameyameza, ameyajaza kwenye mdomo ujae. Alafu mkali wenu Wong Lee, Chatu pamoja na Suli watatumia muda wao wawezavyo kukuchekesha ndani ya dakika 2. Ukiweza kuvumilia umeondoka na alama 100. Lakini vile vile hao wachekeshaji wakishindwa kumchekesha, wakumbuke nao wiki hii ni ya kujipambania. Dakika 2 maxi utaendesha zoezi hilo, utachagua nani wa kwanza na utatupa maxi baada ya kumaliza watu wote. Naomba haki itendeke.
Sawa.
Anko Bingwa,
Napinga.
dakika ni 2 tu.
Sawa. Unaweza kuanza Uncle Bingwa.
Maxi, kelele cha wapi? Tulia, usiwe kama Sheri. Sante Max, nakuamini. Jukwani la kwako. Anko Bingwa anakula buyu kwa sasa. Twende.
Sawa. Sabina. Anza.
Nakuaminia.
Anza.
Hawezi maji ya baridi.
Kwa kofia sasa.
Maji ya baridi.
Angalia basi.
Sabina mwangalie mkali.
Sawa.
Sijui dakika sema.
Anza. Sabina, mwangalie mkali. Tumeanza. Dakika moja, dakika mbili tunazo.
Sawa. We. Masikio kama milado. Niangalie Sabina basi. Asa, mbona niangalie sana?
Sabina, mwangalie mkali.
Sio lazima.
Ah, okay, sawa.
Lazima angalie, lazima angalie.
Hatujaambiwa.
Kaambiwa tu amchekeshe.
Ndio amwangalie amchekeshe.
Assalamu alaikum.
Anapaswa kumwangalia machoni.
Ngoma ngumu.
Sawa. Uliponuna hiyo sura yako kama mwanaume. Hata ukikaza vipi Ijumaa utoke. Ijumaa unaondoka. Kama tuna ugomvi sasa tunakucheka kitu gani hapa? Kitu gani sasa usicheke? Si unacheka tu dakika moja mambo yanaisha. Sabini. Usikaze, kuna maisha baada ya hivi. Vitu vidogo unacheka tu kidogo basi maisha yanaenda Sabina. Cheka basi. Nimekubali. Unataka kutoka mjengoni, uko very serious.
Dakika mbili zimeisha.
Sasa dakika mbili.
Robi.
Maji ya baridi sana.
Masharti. Unamwangalia mtu usoni. Ongli.
Max Special.
Yes.
Kabla hajanywa Robi. Kwa kutaka kuhakikisha kwamba maji yaliyowekwa mdomoni, kwa sababu mwingine anaweza asiwe ameweka maji.
Sawa.
Naomba iletwe ndoo ikae pembeni, akimaliza mwambie ateme maji mdomoni ili tuwe na uhakika.
Sawa.
Ila amwangalie mtu machoni, asiangalie pembeni.
Sawa.
Omba ndoo hapo tuondoke.
Omba ndoo.
Na ndani ya hizo dakika mbili wanaweza wakawachekesha, wakapeana muda dakika chache wote wakafanya. Wongli, Chatu pamoja na Suli. Asifanye mmoja tu.
Wapokezane, si ndio? Ndani ya hizo dakika mbili inawezekana nikamtoa huyu akaja mwingine. Sawa.
Chatu kipofu.
Okay, twende kunywa maji. Ongeza kidogo. Ongeza maji.
Yakinipalia na maana yatarudi. Inabidi niwe na maji mdomoni na niyateme.
Hebu ongeza maji. Ongeza maji Robi.
Tunataka mwisho maji yaonekane au inakuwaje? Sijajua.
Sheri, mkaa kidogo. Ukiwa tayari utafanya. Kaa pale.
Nataka nione anavyonywaji wake au nione tofauti ya mimi na
Utamuona ukiwa pale.
Uli. Moja, mbili, tatu.
Sasa Clash, hivi ni vitu vya kuzungumza kweli, hata nashindwa hata kucheka. Sasa unataka mimi nifike sehemu gani lakini? Eti mai. Basi cheka basi hata kidogo. Basi nakuomba mimi hapa sasa nakuomba. Please niko chini ya nani hii ya miguu yako. Please nakuomba. Hizi kazi ngumu kidogo hizi jamani. Nakuomba basi hata ucheke. Nakuomba basi hata ucheke jamani. Haya ndio nisaidie mwenzangu.
Suli. Chap chap.
Kaza kaza. Kaza kaza.
Dakika mbili zimeisha.
Huyu sio sheri.
Ah, umeelewa? Shida yangu nataka maji niyaone kabisa kidogo nimepata. Tumeelewana basi. Chaki.
Kipofu za kuona.
Bado mchekesha mtu akuone.
Moja, mbili, tatu.
Swalama. Haki Lobi leo amenikazia. Lobi, kwema. No pain no gain. No pain no future. No pain no gain. Niangalie mimi we hapa. No pain no gain. No pain no future. Lobi niangalie mimi. No pain no gain. No pain no future.
Hebu muangalie mtu.
Ashumi ndo mbele yako ndio Ivan, sasa ungeningazia kama hivi.
Lobi macho.
Lobi matatu. Lobi Zuchu. Lobi nakumbuka juzi nimekuta kwenye begi yako kuna vumbi la Kongo Lobi.
Hapo hapo.
Kinaokeleka si ndio? Kinaokeleka. Kinaokeleka. Cheka. Maximia sio kitu, mimi naingia kucheka cheka. Nakuomba. Utaki. Sasa naona na hii sifa. Eti wakakaza ovyo hapa ndo angalia.
Dakika mbili zimepita.
Sasa mbona ndo watuchekesha sisi sasa?
Nafikisha watu wengine.
Mbona ndo watuchekesha sisi?
Huwezi kucheka.
Leo kazini kwa wana kuna kazi leo.
Kunywa maji.
Wachekeshaji.
Nacheka.
Suli. Anza naye. Moja, mbili, tatu.
Kazi iko hapa. Dada wa kazi.
Eyes contact.
Unakumbuka jambo siku ile? Yule dada alikuwa amebaka. Alienda akaniita tu hivi. Akanidekesha, mimi nilikuwa sijui. Huyu ni Eunice kweli? Leo sasa ndo naona anakomwe leo.
Hamna mbinu za kipita.
Unanukia nini?
Jamani.
Uli.
Hii kazi leo hii.
Uli. Dakika moja.
Sasa na viti nini tena? Inataka kununi. Ile memesa.
Ayo.
Ile memesa sasa.
Memesa.
Mama yeye memesa maji ya mashindano. Nini sasa?
Anko Bingwa.
Anataka kuongezea maji.
Anko Bingwa.
Haya. Kasa
Max. Max.
Kuna
Wewe ndio jaji, wewe amua.
Twende dakika moja muli.
Ya leo kweli twende ni gani? Wa. Sisi ndo tuna challenge
Kunywa maji. Mkali.
Sisi leo sisi ndo tuna challenge kuliko wao.
Mkali.
Mdomo huo.
Mkali.
Yaani maji ongeza sana.
Yapo sawa.
Hawezi kuwa maji kwa
Yapo sawa. Twende.
Angalia shangazi.
Macho kwa mkali. Macho kwa mkali, sheria.
Hakika kule moyo wako umetoboka na uona kabisa. Moyo wako shangazi umetoboka. Na leo toboa moyo wako ni jaji. Na akasema hawezi kukoa shangazi. Angalia shangazi yangu. Shangazi wewe mzuri, ila mdomo ulivyoweka wewe sijui unafanya kitu gani. Yaani mdomo ulivyoweka kuna kitu nakifananisha cha ajabu kabisa shangazi yangu.
Shangazi niangalie.
Eyes, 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 eyes. Tutaanza upya.
Yaani pua zako nazo, yaani kama pua zinavyoniangalia mimi, niangalie mimi. Nyanyua hivi shingo. Shangazi niangalie mimi, uniangalie mpaka nishasahau hata nitakuchekesha kitu gani hapa. Twende DJ, DJ we, hey, weka mdundiko. Angusha moja moja DJ mpaka mafuriko. DJ we, angusha mdundiko. Ongeza moja moja DJ mpaka mafuriko. DJ we, DJ we. Ah, sasa. Shangazi niangalie mimi.
Eyes, cut.
Anaangalia chini.
Cut. Tunaanza upya.
Mbona mnamtetea?
Sawa. Nimekuwa judge. Kwa hiyo naomba ufuate sheria. Hii ya mwisho. Sawa. Naomba macho yako yasiangalie chini, yasiangalie juu, muangalie mhusika. Unaelewa? Fanya. Suli njoo wana. Shangazi. Macho. Sawa.
Unaona kwa hati maji mdomoni. Ndio maana maji kwenye chupa kwa vile vile.
Angalia hapa machoni. Angalia.
Twende.
Hapa hapa. Shangazi. Legeza kidogo.
Shangazi ulisema unanipenda. Unakumbuka hilo? Je, unafahamu Diana anacheka vipi?
Mwangalie usoni.
Chatu.
Mwangalie usoni.
Chatu.
Nilikuwa nimeanza.
Una dakika moja ya kufanya check shangazi.
Nantoa.
Angalia mtu usoni. Narudia tena, hii ya mwisho.
As you can see me, Uncle Bingwa, angali usoni.
Cut. Umemaliza zoezi.
Max angalie. Mtu mbona anamwangalia usoni?
Wewe kama sio jaji mbona unatetea?
Nani? Ah.
Wewe ambaye sio jaji.
Kwa sababu nimepewa uongozi wa kuwa judge, naomba nimpe shangazi nafasi ya mwisho. Shangazi, hii nafasi ya mwisho nakupa.
Maxi, tunapaswa kuendelea mbele.
Naomba. Yes.
Kama nafasi ya mwisho ungewapa watu wote hao. Nafasi uliompa inatosha, naomba utoe max kwa wahusika.
Jamani.
Tulianza na Sabrina, alikaza sana, amepata maksi zote 100. Tukaja kwa Sheri, amekaza kwa uwezo wake, amepata maksi zote 100. Tumekuja kwa Robi, amekaza, kapata maksi zote 100. Tunakuja kwa Yunus, amekaza, tumepata maksi zote 100. Tumekuja kwa shangazi, eyes contact imemwangusha, kwa hiyo kwa maana hiyo amepata maksi 0.
Nashukuru. Tunaendelea na challenge nyingine. Naomba kiti kitolewe, Max baki mbele.
Bingwa Season 2, Day 31. Day 31.